Tumekusanyika hapa kwanza kutangaza rasmi tarehe 10 ya mwezi wa 8 kwamba itakuwa ni siku ya kilele cha wiki ya Pamba, wiki ambayo itatanguliwa na shughuli mbalimbali. Katika kipindi hiki hadi tarehe 10 ya mwezi wa 8 tutakuwa na shughuli mbalimbali za uzinduzi wa matawi katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza, lakini pia michezo mbalimbali ya ihisani katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza. Lakini pia ndani ya wiki hiyo tunatarajia pia jezi za timu ya Pamba zitakazotumika kwa msimu huu zizinduliwe na kuanza kuuzwa rasmi. Lakini jambo la pili, leo tunazindua uuzwaji wa tiketi kwa ajili ya bonanza hilo la Pamba Day, ambapo upande wangu wa kulia mtaona management ya timu ya Pamba imejipanga kikamilifu kwa ajili ya kutoa tiketi kwa washabiki ambao watashughulika au wataingia katika mchezo huo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau mbalimbali wa soka nchini, hususan kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, baada ya leo tuendelee kununua tiketi, lakini pia tujiandae vizuri kwa ajili ya tamasha hilo la kihistoria. Matarajio yetu ni kwamba timu mbalimbali za ligi kuu zitakapopata nafasi ya kuja kucheza hapa Mwanza, sisi wana Mwanza tutaendeleza utamaduni wa kuwa wakarimu, tuwapokee wageni wetu vizuri, tuwahudumie vizuri, ili tuendelee kuweka historia ya kuwa ni watu wakarimu katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwenye Pamba Day, kwanza watu watajua historia ya Pamba kwamba kumbe Pamba ilikuwepo, ilitoka, na namna watu ambavyo watakuwa wamehamasika. Kwa hiyo kitakuwa ni kitu kikubwa sana kwenye maendeleo ya mpira na kizazi chetu, ili wajue kwamba Pamba ilikuwepo na itaenda kuwepo. Lakini faida nyingine ni faida ambayo tukiongelea ya biashara na nini, jiji letu litakuwa tumelifungua kwa sababu kwanza ya halmashauri, halmashauri itaingiza mapato na wananchi kadhalika wataingiza mapato. Pili, nimefurahi kwa wale vijana waliochaguliwa, ni vijana wadogo miaka 22, 24, 21, maana yake kwamba ni mwendelezo. Kwa kama ni mwendelezo, maana yake ni watu ambao watatumika, na ninaamini kabisa Pamba hatutacheza kushuka daraja, tutacheza kuingia kwenye nne bora ama tatu bora.
Sasa hivi Pamba imeanza upya kabisa, kila mtu ana furaha, si mimi tu. Mimi na furaha na mtu mwingine ana furaha, kwa sababu Pamba ilivyoanza imeanza kwa kasi. Viongozi wameibeba, wameinua Pamba. Kwa jinsi ninavyoona kwa uzinduzi wa leo, Pamba iko vizuri kabisa. Sitegemei tena Pamba kama itafifia au kushuka daraja. Pamba itazidi kwenda mbele kwa sababu sasa imepewa nguvu na sapoti za kutosha.
Pamba naipenda sana, hata kama mimi ni mtu wa ngumi. Nachosema ni kwamba wajipange. Michezo na sehemu mbili, skills na nini na conditioning, ufundi na stamina. Sasa tunafanyaje? Ili stamina ni katika kupangilia. Na wapende sana vijana wadogo wadogo, kwa sababu hao hawajafikiria mambo mengi. Vijana wadogo wadogo Spain unaona imehangaisha, imepiga miamba hapa, Italy kapigwa, Germany kapigwa, France kapigwa, England imepigwa. Vijana wadogo hao hao kama tukipelea mara ya pili watapanda kirahisi sana. Watayarisha vijana wadogo.